Kuna watu ambao mnaamini watu ambao hawajapewa vitu na Mungu ni watu ambao hawaombi au ni watu ambao hawajitambui, hawajui maisha yao ya kiroho. Nataka kuambia hapana. Watu wanapata vitu si kwa sababu wanaomba sana, ni kwa sababu ni neema ya Kristo ndio inayowapa watu vitu. Hakuna siku kwenye Biblia ambayo inatuambia kwamba Mariam aliomba abebe mimba ya Yesu. Hakuna. Ni neema ndio iliyosababisha Mariam akabeba mimba ya Yesu. Kumbe kwa kusema hivyo basi, sisi hata kabla hatujaomba vitu vyetu, Mungu ndo anayejua nini ambacho tunakitaka. Biblia inatuambia kusoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 8 inasema kabla hata hamjaomba Mungu anayajua yale ambayo mnayoyahitaji. Kwa usifikiri kwamba ni kwa sababu unaomba ndio maana unapata unayoyapata, au ni kwa sababu unaomba ndio maana unavipata unavyovipata. Hapana, kuna watu ambao tunawafahamu ni waombaji wazuri, lakini hawajavipata wanavyovipata, ila wanapata wanachokipata kwa sababu ya neema ya Kristo. Maombi tunayo mengi sana kupeleka mbele za Mungu, mengi sana, lakini sio hayo yanayotufanya sisi tupate vitu. Sio hayo pekee yanayotufanya sisi tupate hivyo vitu. Kwa sababu mtu unaamini kwamba maombi yako pekee ndio yanayokufanya upate hivyo vitu. Kwa sababu Biblia inasema niombe nitakupa. Sio mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya, kusoma kwenye Yohana 14 mstari wa 15. Ni kweli Biblia inasema hivyo. Lakini tusisahau kwamba kinachotufanya tupate vitu sio maombi tu. Hata neema ya Kristo inatufanya tupate vitu. Neema yake, huruma yake ndio inayofanya sisi tupate vitu. Kwa hiyo basi tupende kumshukuru Mungu kwa vile vitu ambavyo tunavipata, si kwa sababu tunaomba sana, lakini hapana, ni kwa sababu neema ya Kristo inatusaidia na inatubeba. Nilikuwa nasoma Bible leo na mwanafunzi wangu mchana, nikapenda kweli. Yes. Tulikuta mstari wa Luka 7 mstari wa 13. Biblia inasema Yesu alipomuona alimuonea huruma akamwambia usilie. Huyu alikuwa ni mwanamke mjane aliyefiwa na mtoto wake wa pekee. Yesu alipokuwa anatoka huko anaenda kwenye mji ambao unaitwa Naini, anaingia kwenye lango lile la mji ambalo watu ndio walikuwa wanatokea, anaona watu wamebeba maiti. Ile maiti wanaenda kufanya ni kuzika. Yesu alipomuona mama wa yule mtoto alimuonea huruma. Biblia haituambii kwamba yule mwanamke alifunua kinywa chake kusema naomba unionee huruma, naomba unisaidie kufufua huyu mtoto. Hapana. Ila Yesu alipomuona alijua kabisa kwamba huyu mtu ni mtu mwenye uhitaji. Huyu mtu ni mtu mwenye kiu. Akamwambia nini? Akamwambia wale watu simama. Akalishika jeneza. Alipolishika jeneza akamwambia yule kijana fanya nini? Inuka. Yule kijana akainuka. Kwa hiyo kwa kusoma tu hapo, kitu ambacho nilikuja kukielewa kwamba kumbe sio mara zote ambayo tunapata vitu ni kwa sababu tunaomba. Sio mara zote tunavuka ng'ambo ni kwa sababu tunaomba. Ila kinachotufanya tuvuke ng'ambo ni neema ya Kristo kwenye maisha yetu. Ni huruma ya Mungu ndio ambayo inafanya tuvuke ng'ambo. Kwa sababu kama Mungu angehesabu maovu yetu kila mmoja mmoja, ni nani ambaye angesimama mbele ya Kristo? Hakuna. Kumbe basi kama Wakristo ni vema kusogea mbele za Mungu, kumshukuru Mungu kwa neema yake kila wakati, kila dakika na kila saa. Kwa sababu kuna yale ambayo tunahisi kama hatuhitaji, kuna yale ambayo tunahisi kama yameshindikana, lakini yanatatuliwa. Si kwa sababu tumeomba, si kwa sababu tumepaza sauti zetu, si kwa sababu tumesema maneno mengi ya kumpendeza Mungu. Hapana. Ni neema yake, ni huruma yake tu. Biblia inasema kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu ahurumiavyo wale wafanye wamchao. Ukisoma kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 13. Kumbe Mungu anatupa vitu sio kwa sababu tuliomba, ila ni huruma ya Mungu ndio inayotubeba. Ni neema ya Mungu ndio inayotubeba. Kwa hiyo basi tuache kiburi. Yaani tuache kile kiburi cha kusema kwamba nilipofunga siku 3 kavu ndipo Mungu aliponifanyia, au nilipofunga siku 100 ndipo Mungu aliponifanyia. Hapana. Si kwa sababu ya zile siku 100, kwa sababu kwa akili zako za kibinadamu kama wangekuambia ufunge siku 100 usingeweza kufunga. Lakini neema ya Kristo, huruma ya Kristo ndio iliyosababisha kwamba akamruhusu Roho Mtakatifu akuruhusu ufunge siku 100 ili upokee majibu yale uliyoyapata. Lakini ingekuwa ni hali ya kawaida ambayo unaweza wewe mwenyewe kujiongoza, pengine usingeweza hata kufunga hizo siku. Pengine usingeweza kufika hapo ulipofika. Nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa huyu mwanamke kwamba kumbe huyu mwanamke hakumwambia chochote Yesu, hakumwambia. Na si tu huyu mwanamke. Nikajifunza pia kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Filipo alipokuwa anaongea na Nathan, Nathan alipomuona Yesu akasema, akawa anamsifia Yesu kwamba huyu ni mwana wa Mungu kweli kweli. Nathan alipokuwa anamwambia Yesu umenitambua, Nathanaeli alipokuwa anamwambia Yesu umenitambua, Yesu alimwambia nini? Alimwambia hata kabla hujaanza kuongea na Filipo mimi nilikuona ulipokuwa pale kwenye mti. Kwamba kumbe sisi tunafikiri kwamba Mungu anatupa vitu kwa sababu tunamfuata yeye, lakini yeye anajua kwamba ni kitu gani ambacho tunachokihitaji, na ndio maana anatupa. Na hatupi kwa sababu tumeomba, Anatupa kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya upendo wake kwetu. Kwa sababu kama maombi yetu muda mwingine tunaweza tunaomba mbele za Mungu bila adabu, bila heshima, ila ni neema, ni nuru yake tu ndio ambayo inatukumbatia na kutufanya tuwe hapa. Kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba wengine hawapati kwa sababu hawaombi. Hapana. Hakuna sehemu kwenye Biblia inayotuambia kwamba Mariam alikaa. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, hakuna sehemu ambayo tumesoma pale inatuambia kwamba Mariam alikaa akasema, Mungu naomba mimi nimbebe Masihi wa Mungu. Hakuna sehemu. Ila malaika Gabriel anamwambia kwamba neema ya Mungu iko juu yako. Kwa hiyo vitu vingi tunavipata si kwa sababu tunaomba sana. Maombi yetu sisi kuna muda yanakuwa ni kelele mbele za Mungu, ila Mungu anatupa kwa sababu ya neema yake, upendo wake kwenye maisha yetu sisi. Unaelewa? Kwa usiwe mwepesi wa kunyosha watu wengine vidole. Huyu jamani sio prayer warrior. Huyu jamani hata hafungi. Huyu jamani hata haombi. Haombi, hafungi, lakini bado anaendelea kupumua. Unahisi kwa nini anaendelea kupumua? Ni neema ya Kristo ndio inayoendelea kumpa pumzi. Usiwe mwepesi kupoint vitu, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya kazi kwa kila mtu. Na kitu ambacho unatakiwa utambue kwamba hapa ulipofika leo hii si kwa sababu ya maombi yako, si kwa sababu ya maombi ya wazazi wako, si kwa sababu ya maombi ya babu zako, lakini ni kwa sababu ya neema ya Kristo ambayo ipo kwenye maisha yako. Kwa sababu wengine tukaanza kuangalia koo ambazo tumetokea, babu zetu hata kuomba walikuwa hawajui. Bibi zetu hata kuomba pengine walikuwa hawajui. Pengine walikuwa na miungu mingine tofauti na Mungu. Lakini leo hii sisi tumekuwa tunaomba. Tunahisi kwamba tunaomba kwa sababu, oh, mimi naomba, unajua kinachonilinda ni maombi ya babu zangu. Uliwakuta? Uliwaona wakiwa wanaomba? Hapana. Ni neema ya Kristo. Ni upendo wa Kristo. Ndio maana anasema anayajua mnayoyahitaji hata kama mjaomba. Kwa mengine anatupa hata kabla hajamuomba. Mimi sikuwahi kumwomba Mungu kwamba Mungu natamani sijui labda siku moja nije niamke asubuhi nianze labda kuwa na Bible study na watu back in days, lakini sikuwahi kumwomba Mungu. Lakini Mungu sasa hivi amefanya hivyo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema yake. Hata kama alimruhusu Roho Mtakatifu, pengine niliombea hili swala, lakini mimi kwenye akili yangu halikuwahi kuwepo. Ila Mungu alijua ni miongoni mwa vitu ambavyo ninavihitaji. Kwa kama ninavihitaji, anamruhusu Roho Mtakatifu kwamba mimi aniambie mimi ili mimi niliombea hili jambo kwa sababu ninalihitaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachotakiwa tu kujua kwamba Mungu anakuona, anakupenda, ni neema yake ambayo inakufanya ufike hapo. Ni neema yake inayokulinda ukiwa unafunga, ni neema yake inayokulinda ukiwa unaomba, ni neema yake inayokulinda ukiwa unatembea. Kwa sababu huyu mwanamke mjane hakumuomba Yesu chochote. Hakusema naomba unisaidie kuniponyea mwanangu. Hakumwambia Yesu kwamba mwanangu sasa hivi anaenda nazikwa, kwa nini nimebaki? Hakusema. Ila jinsi alivyokuwa ndivyo ambavyo Yesu alivyoona akamuonea huruma. Huyu mwanamke tayari alikuwa ameshakata tamaa, hawezi kutamka neno lolote, na pengine alikuwa ni mpagani kabisa, hamjui hata Mungu. Lakini kilichomfanya Yesu amponye mtoto wake ni nini? Ni kwamba ni huruma yake. Biblia inasema alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Tunaelewa? Kwa neema ya Kristo ndio ambayo inatubeba, inatufikisha hapa tulipofika. Si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa fahamu zetu, ila ni neema yake, ni upendo wake. Kwa sababu kama dhambi zetu tunazo nyingi kweli, zingine hazielezeki, zingine ziko za siri kabisa. Lakini tuko hivi tulivyo leo, tunapumua, tuna afya njema, tuna familia, tuna watu ambao wanatupenda. Si kwa sababu tuna kauli nzuri, si kwa sababu tuna maneno mazuri. Hapana, ni neema ya Kristo. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu kwa vile vitu alivyokupa. Si kwa sababu amekujibu maombi, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo amekupa hata kwenye yale maombi ambayo hukuwahi kuomba. Jitengenezee ratiba binafsi ya kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu kwa yale maombi hata ambayo hujawahi muomba. Kwa vile vitu ambavyo amewahi kukupa hata ambavyo hukuwahi kumuomba. Unaelewa? Hiyo itakusaidia sana. Na nafurahi kwa sababu kadri ninavyozidi kusoma Bible ndivyo kadri ninavyozidi kujifunza uzuri wa Mungu kwenye maisha yangu. Kwa sababu kuna muda ambao nilikuwa najua labda maombi tu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikampeleka mtu sehemu. Lakini sasa hivi nakuja kugundua tu ni neema ya Kristo ambayo inatupeleka hata tunapata na nguvu ya kuomba. Si kwa sababu tunaamua tu ngoja nianze kuomba. Hapana, ni neema ya Kristo tu ndio ambayo inatufanya sisi tunasema ngoja niombe, ngoja labda nifunge, ngoja nifanye hivi. Lakini sio kwa akili zetu, sio kwa fahamu zetu. Sifa na utukufu ni vya kwake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye anastahili.
Nawashukuru sana watu wote ambao ni wageni ambao mmefika hapa. Mungu awabariki, awatunze na kuendelea kuwahifadhi. Lakini pia nashukuru watu wote ambao mnakuja mnauliza maswali. Mungu.